Ni kweli huyu jamaa ni jamaa yetu sana, lakini sasa ni mtu ambaye anajibidisha, afanya kazi kwa juhudi, ingawa pia umri wake ulikuwa sio sana, ni kawaida tu ya utafutaji. Lakini changamoto zinazotupata ndio kama hivyo ambavyo inaweza katokea, amepoteza maisha yake. Na kwa hali tunayoishi naye, tunaishi maisha ya kawaida ya utafutaji kawaida. Lakini sasa huyu jamaa jana sijajua nini kilichompata mpaka kufika hatua hiyo, lakini mwisho wa siku nilimpigia simu asubuhi kwamba Amini amepigwa risasi, lakini chanzo cha risasi hatujajua kwamba alikuwa anafanya nini, lakini issue ni kwamba huwa ni bodaboda. Yeye kwa sababu anamfahamu yule bwana, yeye alikuwa ameleta abiria usiku huo maeneo ya huku ambako huyo jamaa anaishi. Lakini imefika sehemu akaona sasa ni jinsi gani na mimi niweze kuondoka kumwacha huyo bwana. Akaamua naye kuingia katika grupu hilo kumsaidia yule bwana kama kujihami sasa, kumtafuta au kuwafukuzia. Lakini mwisho wa siku au hatua ya mwisho ikatokea wale jamaa kumbe nao walikuwa na silaha. Yeye hakuweza kujua kama wana vitu vya hivyo, akaamua kuwa anawafukuzia. Mwisho wa siku alimpiga risasi na mwisho wa siku alimpoteza maisha.
Alivyotoka mjini amekuja mpaka hapo, alivyofika hapo maeneo ya kwake akakuta pembeni kuna mtu, yule mtu akapiga risasi moja hewani. Kwa hiyo kwa juu yake hapo, kwa hiyo jamaa kulikuwa na gari moja ambayo ilikuwa imeelekea mtaroni, ambayo sasa Amini alikuwa anatoa abiria mjini kumleta huku Nyamalembo, akakuta yule jamaa gari yake imeharibikia pale, na yule jamaa huyo ambaye amepigwa risasi nyumbani kwake jirani, na yeye inasemekana aliwapita wale watu. Kwa hiyo baada ya ile risasi kupigwa alikimbia huku juu kwa ajili ya kuwaomba hawa msaada. Alivyofika kweli nao wakamuunga mkono, akashuka naye moja kwa moja, lakini inasemekana ndugu yetu Amini alikuwa mtu wa kwanza, akashika mawe akawaponda wale watu, wakawa wamekimbia. Baada ya kukimbia, Amini akasema basi ngoja tuwatangizie huku, unaona. Ndio inasemekana wakarudi, akambeba jamaa mmoja kwenye pikipiki, wakaenda mpaka maeneo ya Kilimanjaro, ndo akakutana nao sasa, akapigiwa risasi hapo hapo, ndo akawa amepoteza uhai hivi.
Pigiwa simu muda wa saa 11 na dakika 45 asubuhi kwamba Amini alifariki na ameshaaga dunia na tayari hatuko naye. Kwa hiyo kwa ufupi, Amini ni jamaa yetu, tunamfahamu vizuri, tulikuwa tunafanya naye kazi vizuri kama mwanachama, na alikuwa ni mtu wa kujituma kwenye shughuli zake, na alikuwa ni mtu wa kujitoa, na alikuwa ni mtu anayeonyesha ushirikiano pindi matatizo yanapokuwa yanatokea, asikie mgonjwa, asikie mwanachama wetu kumetokea shida ya aina yoyote, alikuwa anatoa ushirikiano. Kwa hiyo kwa ufupi, tumepoteza katika kijiwe chetu mwanachama halali na mwanachama aliyekuwa anajitoa na mwanachama aliyekuwa na mchango mkubwa katika egesho letu. Kwa kweli, kwa ufupi, ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla tukio hili limetuletea huzuni na simanzi kubwa dhidi ya mwanachama wetu Amini Salum.
Ni kweli kuna tukio la mauaji limetokea katika eneo la Nyamalembo hapa wilaya ya Geita mjini, na ni tukio la kusikitisha ambapo majambazi walikuwa wanataka kujaribu kumpora mfanyabiashara mmoja ambaye jina lake linahifadhiwa, na kwa bahati nzuri yule mwananchi akaweza kukimbia na akapata msaada wa bodaboda. Baada ya kupata msaada wa bodaboda, wale bodaboda sasa kwa kushirikiana na yule mhanga wakaanza kuwafukuza wale majambazi. Kwa bahati mbaya wale majambazi walikuwa na silaha, wakamfyatulia yule bodaboda ambaye alikuwa anamsaidia yule mhanga, wakishirikiana kumkamata yule jambazi, na hatimaye ikasababisha kifo cha huyo bodaboda. Jeshi la polisi limeendesha msako mkali na tutahakikisha wote wanaohusika wanakamatwa.